Leo ni siku ya tatu tukiendelea kuifunga ama tukiifunga siku tatu mfululizo pati nzima ya Kilidom. Kama unafahamu vizuri kabisa, asubuhi tulikuwa na wewe kwenye uwanja wa shirika pale, tukakimbia kilomita za kutosha kwenye Kili International Marathon. Na Kilidom ilikuwa hapo kuanzia Ijumaa. Leo Jumapili tuna wind up na kwenye stage ni vocalist. Napata nafasi ya kupiga story na kiungo muhimu sana kwenye Kilidom na Kili Marathon, my brother Sniper Montana. Inakuwaje brother?
Safi kabisa, mambo vipi?
Safi, hongera sana kwa kazi nzuri, mimi ni shabiki wa kazi yako.
Asante sana, lakini hongera kwa Kilimanjaro Lager.
Asante.
Maana wao ndio wawezeshaji, bila wao tusingekuwepo hapa.
Yes. Sahihi.
Yeah, kwa hiyo yani Kilimanjaro Lager wamekuwa ni chachu ya kufanya Kili Marathon kuwa ni marathon bora kwa upande wa Tanzania, East Africa na probably Africa is concerned. Na kwa sababu unajua huwezi kuja tu kufanya marathon bila kuwa na element ya entertainment. Kwa hiyo na kuwa na tamasha kama la Kilidom kimeweza kuvuta watu wengi sana kuwa wanakuja kila mwaka tunaona kuna ongezeko la watu kutoka mikoa tofauti, kutoka nchi tofauti tofauti, wakiwa wanakuja Kenya, Uganda, watu wanakuja wanakimbia, lakini pia wanataka kuona burudani. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo, sisi ni kama drivers tu, lakini kila kitu ni Kilimanjaro Lager. Wao ndo wanatufanya tuwepo hapa leo ndani ya Moshi Kilimanjaro, na we are moving.
Yes. Tunapokuona hatuogopi na wala hatushtuki kumuona msanii international ambaye anatokea nje ya mipaka ya Tanzania. Kwenye A-list yote ambayo iliperform kuanzia Ijumaa mpaka Jumapili, nafahamu kuna mkono wako kwenye kuwafikisha hapa. Mbosso amekushukuru sana leo kwa kumpa show Moshi, na alikuwa anaiongelea so emotion. I was like wow, ni kitu ambacho inaonekana alikuwa anakisubiria sana kwa hamu. Uliipokea vipi? Na kwako jicho la Mbosso pengine kwa siku ya leo ni kama lilikuwa ndo the best eye ya usiku wa leo?
Of course Mbosso ni msanii mkubwa na Mbosso amefanya vizuri sana, na najua pia alikuwa anaumwa juzi, na pia kutoka unajua mimi naamini katika any strong person, mtu yote ambaye ana maono, anataka maendeleo pia, lazima awe na perseverance, yani regardless ya changamoto yoyote, lakini lazima uende. Kwa alikuwa na changamoto kidogo, alikuwa anaumwa, lakini bado still tuna kama wiki moja mbili, lakini still mimi nilikuwa naogopa naweza sifanye hii shughuli, na nilimpigia vipi utafanya, akaniambia kaka, kuwa na amani, na ameweza, amekuja kufanya kitu kikubwa sana. Yani katika wasanii ambao wameweza, kila msanii amefanya vizuri sana, lakini katika wasanii ambao pia wameweza kuteka mji wa Moshi kwa hizi siku tatu, Mbosso amefanya vizuri sana. Na lazima niseme, yani kila kitu ni Kilimanjaro, hata sio mimi. Kwa hiyo sio mimi, ni Kilimanjaro. Kwa hiyo Kilimanjaro wao wameamua kumleta Mbosso, na sisi tulikuwa katika kuhakikisha linafanyika na linafanyika kwa ubora wa kimataifa.
Tuhakikishe hilo linafanyika.
Kwa hiyo tunafurahi sana. Mbosso is amazing guy, tunampenda sana, na tungependa pia wasanii wengine waweze wakajifunza kwa kitu ambacho alichokifanya Mbosso leo. Yes.
Ijumaa tulikuwa tuna international artists Daliwonga. Pia Jumamosi tulikuwa tuna international artist na leo Nyashinski, na leo tuna international artist pia Safari. Natamani kujua Straight Up Vibe pamoja na Kili mlikuwa mkitazama nini haswa kwenye kuvuta wasanii ambao wanatokea nje ya Tanzania kuja kuperform?
Sisi kwanza tulikuwa tunaangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukadeliver burudani lakini ambayo ni ya kimataifa, lakini pia kwa kuwashirikisha wasanii wa Kitanzania na wasanii wa kimataifa, lakini vile vile wasanii wa Afrika, kwa sababu Afrika ni yetu na Kili na hapa ni nyumbani kwetu, au sio? Kwa hiyo tulikuwa tuna aim ya kuwaleta wasanii wa Kiafrika ndani ya jiji la Moshi, unaelewa, Kilimanjaro, na waweze waka showcase pia uwezo wao, talent yao, lakini tunaamini katika nguvu tulizokuwa nazo kama Waafrika, wa Tanzania na nchi zote majirani, tuna uwezo wa kufanya show kama hizi za kimataifa na watu wakaenjoy, watu wakaona, na kama nyie Clouds, kituo bora ndani ya Tanzania na East Africa, mmekuja mmecover na watu wameweza kuona kweli, kuanzia stage, kuanzia performances, kuanzia maandalizi na jinsi gani ambavyo wasanii na watazamaji, unaelewa, waliokuja na Kila mmoja aliyoshiriki hapa na imani kuna kitu ameondoka nacho. Ukiangalia stage is almost a 30-40 meter stage. It's a very big stage. Ukiangalia zile screen nadhani magorofa, you understand, eh?
Hizo screens za pale, LED screens noma.
Lakini unaweza kuwa na stage, unaweza kuwa na screen, lakini the creative ambayo ilienda, the creatives ambazo zinaonekana pale, kila kitu kime take time and it's a process, au sio? Na any transformation ina take time. Na imani kabisa Kilimanjaro Premium Lager, Kilimanjaro Light wana maono makubwa sana katika kuhakikisha kwamba burudani ya Tanzania inafika kimataifa, na tunawashukuru sana. Na sisi pia wanatupa nguvu ya kuweza kuhakikisha kwamba tunawanufaisha Watanzania na tunawafurahisha Tanzania kwa 100% na zaidi. Yes.
Mi nakupa mashavu ambayo yanatoka kwa wasanii ambao waliperform.
Naam.
Tumekuwa tukizoea kukutana na shows ambazo zina involve international artists, kukutana na zile lawama za kwamba da wasanii wanaotoka nje kama wanasapotiwa sana, wanathaminiwa na nini. Leo kwa mara ya kwanza nimemsikia Dully Sykes akisema amekuwa treated kama international artist kwenye show hii.
Yeah.
Comment kama hizo zinapokea vipi?
No, so mi naamini katika fairness, also equality. Naamini msanii ni sanaa ni ajira, sanaa ni biashara. Kwa hiyo unajua unapoamua kufanya biashara lazima pia uhakikishe kwamba especially ya mziki, au sio? Thamini pia cha kwako na cha kwenu, au sio? Hao wote waliokuja sisi tumewahost. Sasa kama sisi wa host wenyewe tunashindwa kuwathamini watu wetu, tunasimama vipi kifua mbele? Sawa? Mimi naamini katika patriotism kwamba naipa kipaumbele nchi yangu, watu wangu na wasanii waliokuwepo, na wasanii wetu pia Tanzania wanafanya vizuri sana. Sawa, nationally na international as far as Africa na probably the global scale is concerned. Na bado tuna safari ndefu ya kufika, lakini tunapowathamini watu wetu na tunawapa nafasi na wao wakafeel kwamba you know what, this is the treatment ambayo na deserve, kwa hisani ya Kilimanjaro tena Premium Lager. Lazima niseme, kwa sababu vitu vyote wao ndo wamefanikisha shughuli yote, au sio?
Nakuona.
Sisi tumekuwa ni watendaji, lakini wao ndo wamefanikisha shughuli yote, au sio? Lakini kwenye upande wa treatment wanataka pia kuhakikisha kwamba wasanii na watu wote ambao wameshiriki, kuhakikisha hata nyie Clouds na imani pia mmeona, yani kuna kitu cha kujifunza. There's a cultural shift sasa hivi, au sio? Tunajaribu na kubadilisha jinsi gani ambapo shughuli zetu za burudani especially kwenye hii tasnia zinavyoendeshwa, au sio? Na hii especially kwa mkoa huu wa Kilimanjaro, wamepata bahati kubwa sana kwa miaka na miaka, bado Kilimanjaro Premium Lager wameweza still kuwekeza katika experience ya Kilidome na Kili Marathon, au sio? Sidhani kuna kitu kama hiki kinatokea Tanzania hii. It's annual, inafanyika mara moja, lakini watu wengi wanakuja kwa sababu kuna kitu wanaki expect. Na kila mwaka bigger, better, larger, larger than life. Sawa. Na imani kwa uwezo wao tutazidi kufanya vitu vikubwa kama hivi. Yeah, na kwa ushirikiano wetu pia. Yeah.
So far, hongera kwa kazi nzuri sana na hongera pia kwa Kilimanjaro kwa kazi kubwa ambayo wamekuwa wakiifanya. Nimeona outcome yake na outcome imekuwa ni kubwa sana. Kwa upande wa Strata Vibe, umejiandaaje 2025?
Mimi siku zote naambia kaka zangu ambao na dada zangu ambao nafanya nao kazi, hakuna kitu kinashindikana kwenye moyo unaotaka kufanya, na tumedhamiria kufanya mambo makubwa, especially katika tasnia ya burudani, na kwa kushirikiana na kampuni kubwa kama TBL, Kilimanjaro Premium Lager, na tuna uhakika mwaka huu utakuwa ni mwaka wa tofauti, mwaka ambao utalii pia wa burudani utaweza kuleta thamani kubwa katika hii nchi.
Hongera sana. Mi nisingependa kuchukua muda wako mwingi sana, kwa hiyo asante sana kwa maongezi yetu haya. Kama kuna chochote ungependa kushare na sisi.
Tuendelee kupambana. Tuendelee kupambana. Tuendelee kupambana. There's nothing impossible to willing heart. Na tunawashukuru sana Kilimanjaro wamewapa nafasi ya Tanzania kuja ku experience wasanii kama hivi the whole weekend. It's not easy, lakini tumefurahi pia kuwa part of this journey, part of hii safari, na mwaka huu utakuwa ni mzuri sana na imani.
Mimi ni shabiki wa Straight Up Vibe, kwa hiyo nipo kwenye kutazama maono hayo ya 2025.
Shukran sana. Shukran sana. Shukran sana.
Asante sana.
Unajua nyie mnatufungulia dunia. Kwa hiyo
Na mnakuwa mnachotaka.
lazima tuwe pamoja.
Kabisa. Kabisa.
Tunashukuru sana.
Haya, asante sana my brother.
Thank you very much.
Day 3 inamalizika like that na my brother Sniper Montana, moja kati ya watu muhimu sana kwenye matukio ya Kili Dome na Kili Marathon. Mimi naitwa Danzo, behind the camera ni my brother Shadow.